Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, mimi nataka kujua list ya wasanii ambao ukishashika mjegeje ni wangapi utawapa za kichwa na ni wakina nani ambao hutawapa za kichwa?
Mimi nitakaposhika mjegeje,
Unaambiwa wasanii wale pale sasa tembeza za kichwa. Nani hatumpi za kichwa, nani anakula za kichwa?
Mimi hapa bwana Harmonize mwanangu huyo namuacha. Alikiba mwanangu huyo namuacha. Diamond za kichwa. Oyo oyo oyo.
Kwani
Mondi za kichwa, za kichwa, za kichwa. Wale walio snitch kundini hawarudi. Na hii ni nyingine tena ya mjegeje John Jamali Abedi na hasira za kikundi, lakini natokea Samudi, mimi sio Myahudi na kinukisha. Miaka nenda miaka rudi na wastua kama ngurumo za radi, mi baharia zaidi ya Simbadi, nishaishi kwenye joto na baridi. Mishemishe wameanza. Ngonde Boy, acha nikinukishe.
Kwa nini Diamond za kichwa?
Kwa sababu Diamond nampa za kichwa kutokana yeye ni msanii mkubwa. Mpaka sasa hivi mjegeje ananisikia na trend, hata kunishirikisha au kuniita kunipa kazi yoyote ile mie ya kupata angalau fedha, na shangaa niiti mpaka mimi hapa nimtafute yeye. Mambo gani haya sasa? Wewe unaona hapa vizuri hivyo? Anavaa vizuri hivyo? Anakuuliza wewe ndio anavaa vizuri hivyo? Hivyo ndio vyema hivyo.
Sio vyema.
Wewe sanaa hii ianzisha kina nani? Ndio kasi tunapata tabu wewe. Sasa hivi tu Diamond anakuja kupiga hela kibwegebwege tu tumwangalie tu hivi hivi. Wewe inakupa hiyo? Wewe inakupa?
Hailivi.
Hata Mungu hapendi.
Alikiba vipi, alikuita lini?
Na Alikiba kusema kweli bado hajaniita, lakini naona kama vile katika ndoto ananijiajia.
Anakuja kuja.
Ananijiajia Alikiba. Kama vile anataka kunishirikisha. Nikasema hakuna maneno kidogo anayasikiza sikiliza ya wanafiki. Alikiba kumbe naye kwa kusikiza sikiza Alikiba naye kuna kitu kimoja naye. Alikiba naye anatakiwa unolewe. Kwa sababu unatakiwa unolewe vipi? Wewe ukishaingia kwenye sanaa, basi Alikiba sanaa ni sawa sawa na serikali. Serikali haina dini. Ukileta udini sana kwenye sanaa, Alikiba utafeli, utafeli. Oh, shauri lako.
Ila yeye umpi za kichwa.
Na Alikiba si namfikiria labda kwenye mwezi wa tatu huko. Nikimwona bado analemba lemba naye anishirikishi za kichwa. Mimi kila anenipinga lazima aende na maji. Yaani kila anenipinga mimi nina uhakika lazima aende na maji. Maana mimi niko kimya sana kitambo, na wachora tu vinabo. Naposhika mitambo mchezoni nafanya mambo, na wapandisha mizuka hata wale wakina Harmonize wenye mawazo. Oyo
Woyo woyo hatari.
za kichwa za wewe sikupi mwanangu, sina kuacha.
Ila mimi sili za kichwa. Haina noma.
Nikitaka na kukumbatia, nikitaka na kuachia. Na hiyo ndo yangu tabia.
Haina noma. Bwana mzee Mjegeje ana mistari mingi sana alafu nadhani una enjoy kumsikiliza. Bwana, jana umesikia bwana mzee Mjegeje bwana, hivi wewe kipindi una hoteli yako ukuwahi kuwa na mahusiano na mfanyakazi wako wa kike?
Mfanyakazi wangu mimi kusema ukweli kwa kike mimi pale, mimi niko mbonge ya zamani, ujue midemu inanipenda penda, hata kumtaka mwanamke ndani na kwa shida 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 shida. Shida kabisa.
Lakini umesikia Diamond na Zuchu sasa hivi ni wapenzi wa. Diamond na Zuchu.
Sasa Zuchu utamueleza nini na anajua miela ipo kwa Diamond, si anachuna tu. Wewe bwana wanawake utawaweza bwana. Diamond sasa hivi apigike tu, hawana kitu, sasa kila mtu anamkataa. Kila mtu atamkataa, kila mtu.
Utoi za kichwa kwa Monde na Zuchu.
Kwa Zuchu, Zuchu ni mwanangu. Zuchu mwanangu. Zuchu, Zuchu namwacha mwanangu. Mwanangu.
Ila Diamond
Za kichwa. Wale waliosnitch kundini hawarudi. Wale waliosnitch kundini hawarudi. Mimi sitaki.
wale walostitch kundini.
Kundini hawarudi. Hawarudi kabisa. Wewe unafanya masiara hapa, maisha yenyewe yako wapi magumu namna hivi, afu bado mpaka uambiwe. Uambiwe nini sasa? Kwa mtu mdogo, shughulika.
Lakini siku akikuita bifu linakata.
Mie tena kwenye hela nitataka kulemba au rafiki unarudi hapo hapo. Kwa nini? Si kuna kusameheana?
Kabisa.
Tunaingia tu kwa Bwana Yesu Kristo, naambiwa samehe kama Yesu alivyosamehe pia.
Sasa tunawaambia nini baadhi ya watu ambao wanasema kwamba mzee Mjegeje alikuwa wapi tangu ujana wake, anakuja kufanya sanaa akiwa tayari ni mzee, huyu mzee naye ana matatizo mengi.
Ile bwana ndio uelewe kwamba sanaa sio sawa na tone la mvua ukasema kila mmoja likamdondokea. Sanaa bwana ni ngumu. Kwa hiyo kwenye sanaa kutoka sio eti leo hii tu wewe umeshaanza kujifunza sanaa, haijafika hata miaka mitatu minne, wewe tayari tu umetoka. Hiyo sanaa hiyo umeiona wapi? Sanaa unatakiwa ukae utumikie sanaa zako vizuri, uwe makini, udate kidogo, ukirudi kwenye midato yako utulie, uangalie, je, mimi nimepoteza muda wangu huu wote mpaka nimedata, nimepona, nimerudi, nimekuwa tena. Manake sanaa kusema ukweli unatakiwa usote ndipo vyeo upate. Sio sanaa tu kurupu kurupu tu kasema wewe ukatoka. Sanaa bwana mtu toki hivyo. Mimi Mjegeje hii sanaa naielewa vizuri mno. Na hii sanaa bwana, ukitaka kutoka nayo wache tamaa, wache majungu, we uishi na wenzio kama kawaida, kwa sababu lazima ujue kwamba hapa tunapita duniani, hatukuja kuishi milele. Kwa hiyo ukilielewa hilo tu, wewe una enjoy hapa duniani mpaka unasema hii dunia jamani, mbona inanipenda sana mimi.
Sawa bana, mimi nataka tumalize. Ukimwangalia jamaa kule nyuma, direct jamaa, vipi yule mwanao au za kichwa?
Huyu naye mwanangu, unajua bwana, mimi nikiwaangalia tu mtu kusema kweli namuona mpaka maini yake kama mazima au mabovu. Huyu mwanangu huyu. Huyu mwanangu simpi za kichwa.
Lakini mshahara wake unatokaga lakini haungi. Huyu mshahara wake bwana ukitoka hakuungii mzee wa Mjegeje.
Sasa mimi nikuulize swali moja, mshahara wa yule na mtoto inabidi watoto zake wanataka hela yake. Sasa mshahara mwana wa kwake yeye nikachukue mimi mwanae. Mambo gani haya ya mshahara ukasema mimi nikaitake mshahara wake? Huyu mimi nimpige mzinga tu anitoe buku 10 hapa mimi nisepe. Sio tena mimi nitake hela zote zile nao malaika huko wanamsubiri yeye. Wewe unafikiri anapata hela riziki kwa sababu yake, si kuna watoto wake huko.
Kwa apigwi za kichwa.
Huyu naachana naye tuna mshahara wake.
Mwanao pembeni pale.
Modibusi naye hata simpigi za kichwa. Huyu naye mwanangu huyo, huyo ndo bosi wangu sasa huyo. Huyo nishawahi kufanya naye kazi ya singeli. Huyu bwana anaimba singeli na vile vile shooting ya singeli aliniomba kwa kuwa ameshaniona mzee wa Mjegeje niko juu.
Hatari. Nyota.
Akaona bwana wewe katika watu wa singeli huyu ndo wa kwanza ujue.
Atembelee upepo.
Kuna goma moja inaitwa Wayombo hilo. Baba hilo Wayombo mimi nimeingiza kwenye ushirikishaji tu, mwimbaji mwenyewe yeye huyo.
Dogo mzee wa Mjegeje. Wewe uliingia pole katikati.
Kwenye kuact tu pale nini kumcheza kumwekea nini, unajua kuna kazi zake nyingi sana nimezifanya anazijua. Kwenye shooting tayari shooting yake ipo, utaiona tu, itarushwa sasa hivi haichelewi.
Basi si tutaongea naye. Hebu ongea kitu chochote kwa watu ambao wanakupenda, watu ambao wanakutazama, watu ambao wanakuombea heri, na tuambie tena kitu pia wale watu ambao hawampendi mzee Mjegeje, wanamwombea shari,
Mimi ninazungumzia kwanza kwa wale wanaoniombea heri. Kusema ukweli jamani, mnaoniombea heri na wakumbatieni na wasiwapeni za kichwa.
na wakumbatia
Na vile vile na mpango wa kukamata milioni 700. Hizo milioni 700 nikishazitia mkononi, tumie moja kwa moja Mbagala, watu ndani ya madaladala, Kariakoo, watu wanaenda kujipiga shkopa, kununua manguo, wazee, vijana, watoto wote Kariakoo siku hiyo Mbagala nzima. Nikiwapeka Kariakoo pale, mimi napiga shkopa, wanarudi nyumbani, wanatulia. Mimi nitazidi sana kuishi nao karibu, watu wa Mbagala na watu wa Temeke na watu wa Tandika na watu wa Dar es Salaam nzima tukikutana, lakini mimi sitokuwa na matatizo na mtu yoyote hapa. Najua kwanza wanangu wengi sana mmenipeleka sana hewani, kwa hiyo hata mimi mwenyewe nadhani inanisuta ile, hata nitaka kufanya roho mbaya ninakuwa nashindwa kutokana na nyinyi, ule wema wenu umezidi sana. Mimi nimeamini bwana, mtu kimfanyia ubaya na yeye ndo anakufanyia ubaya.
kabisa.
Kwa sababu yani nikiangalia uzuri mlionifanyia mpaka mimi mwenyewe nimechoka hoi. Hata kama nilikuwa na roho mbaya, ile roho mbaya sasa imeshasafika, imekuwa safi. Sasa mimi najiuliza na hawa wasionipenda mimi, nasema hawa watu kwa kweli watakuwa wamefeli, na nawaonea huruma na Mungu awasamee makosa yao kwa kweli, maanake ndo da Ndo da mtu bwana akiwa hakupendi hakupendi tu, hata umlazimishe. Sasa wamekuwa sala gani hao?
Bana, Bana, mi naomba tumalize hivi bwana. Nadhani utakuwa umeenjoy sana kumtazama mzee wa Mjegeje na kuna vitu vingi ambavyo utakuwa umejifunza, umeenjoy story yake ya maisha, umemsikiliza pia vituko zake, watu ambao wanakula za kichwa, ametoa shout out zake kwa Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, behind the camera yuko mwanangu J Mamba anafanya mimi na mzee wa Mjegeje tuna shine. Sisi tunamaliza woyo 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 woyo.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.